Wozoloo, Wozoloo. Good mornings from Mittelwalde, Germany. Barabara ya A13 kuelekea hapa Berlin, nikitafuta Rostock, baadaye niingie feri nitafute Trelleborg, Sweden mle. So nimepata comment zenu, nimeweza kuzisoma soma, siwezi kureply manake niko kwenye steering saa hii, siwezi andika a lot. But kuna wenye wanaona kama nimepost hizo earnings ati sijui ni kiburi, anga sijui kutaka kuonyesha venye nimemake. Me, by the way, I'm going through a lot. Bado nasisitiza mam tuma tu fare. I'm going through a lot. So the reason I posted the earnings and actually nilianza kuearn tangu last year October. Sema tu ni vile mimi ni yule msee naishingi venye nataka, si vile nyinyi mnataka. There are those people, mtu akipata 20K anataka kujulisha dunia nzima ako na pesa, kama yule mtu wa kuwekwa Karen mle. Sitaki kutaja jina ya mtu hapa, lakini si mnajua anaitwa Mustafa Convict, hata nisipomtaja, si ndio? Eloi Eloi Lama Sabakthani. So the reason I posted hizo earnings is to let you know that Facebook can pay you and pay you diligently, pay you clean cash without you posting nudes and pornography material, without you belittling others, without you using abusive languages ama language, without you body shaming others, without you kutafuta kiki za ufala, like unapata tu porojo za watu na kuanika umbea zenye ni za urongo, without you posting malicious ama damaging words ama whatever it is. Yani just be you, whatever you do. If you are a teacher, just post ukiwa shuleni, ma activities zenye mnafanya shuleni. If you are a driver, kama vile na postigi tu penye naenda tu, like I don't force mimi, I don't pay anything to post content. Kama sasa hivi tunatembea tu, this is a video, probably italeta maybe $2, $3, $4 accumulatively. Kama ni daktari, daktari ni tricky manake you have to preserve the rights of your clients or whatever, but at least unaweza tuonyesha hii ni syringe, ukitaka kuweka dawa unawekanga 30 milliliters nini na nini, ukifanya hivi na hivi. Kitambo watu walikuwa nadhani kwamba ukituelezea sasa elimu yako ama kazi yenye unafanya is like tutakufa. Kama hii askari mlikuwa mnatudanganya ama mlikuwa mnadhani tukijua venye bunduki inashikwa venye inaendelea. Right now most of the things, even those that you don't want to tell us ama to show us, zimejaa kwa platforms, as in kwa mitandao, Google, hii inaitwa AI, sijui Meta AI, hii inaitwa ChatGPT, kuna matakataka nyingi, all information. Actually hata nikitaka kukuwa pilot I can learn being a pilot online na and I can even fly, inaitwa aje, naweza fly na simulator na bado nikuwe pilot. Actually nikifly na simulator, chances za kufly ndege hata kama ziko minimal, but nitakuwa niko na idea, najua hii ni ya kupandisha, hii ni ya kuweka brake, hii ni ya kupiga indicator nikiwa kwa Bongo 77 hewani mle na kadhalika. So whatever you do, just be consistent with what you do. Be you, kuwa real, wacha kukuwa fake. And number two, usikuwe mtu wa kupost copyright za.